Miezi mitano baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kuandaliwa nchini, chama cha ODM kinazidi kukumbwa na mawimbi, huku baadhi ya viongozi wakitishia kugura chama hicho kinachoongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga. Hata hivyo, viongozi wa chama hicho wamewataka viongozi ambao hawajaridhika na uongozi wa kinara Raila Odinga kugura chama hicho na kubuni chama chao. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Siaya James Aggrey Orengo na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi wamedai kuwa mashambulizi ya siasa dhidi ya uongozi wa ODM yanafaa kukoma, wakiongeza kuwa wale ambao wanasaka nafasi katika serikali ya Kenya Kwanza wanafaa kutumia mbinu nyingine iliyo na heshima.
We want to assure you that any such rebellion is going to be crushed. Going to be crushed convincingly. If you feel you have got the capacity to challenge ODM, please go ahead and form your party and challenge us.
Kulingana na viongozi hao, Raila Odinga anasalia kuwa kiongozi wa kuenziwa eneo la Nyanza na Magharibi na hata kote nchini.
Pia nasema kwamba nikimaliza pia ya kwamba siasa ingawaje tumewacha, lakini tunaomba kwamba tuwe na heshima kwa kila mtu, iwe tuwe na watu ambao wanaheshimiana katika sehemu hii ya Nyanza na Western na Kenya nzima. Kiongozi wetu Raila Amolo Odinga ana heshima na hatutakubali kamwe watu kuja na kusema mambo za kashfa. Hatutaki mambo ya kashfa. Tunaheshimu serikali kuu na viongozi kuu, Nairobi na huku chini pia tuheshimiane.
Wanasema kuwa wanatarajia uongozi wa serikali kuu kumpa Odinga heshima, huku akisisitiza ushirikiano ili kufanikisha maendeleo kwa wananchi.
Kenya yetu tunataka tufanye kazi pamoja, tulete maendeleo katika kila mahali, na nataka serikali kuu iwe pamoja, ishauri county government pia ishauri serikali kuu, na shirikisho hizo zitakuwa nao pamoja. Najua tunaweza kujenga Kenya nzima na tujenge Siaya County. Na kwa hivyo mimi nasema vile mmesema hapo mbeleni, tunataka ushirikiano hiyo iwe kikatiba na iwe kwa mpango, sio kuja siku moja kwa mjadala fulani ama kwa project fulani. Tunataka kufanya kazi ziwe na mipango na ziwe mpango ambazo zina maana kwa wananchi na kwa nchi pia kwa jumla.
Kulingana nao, Odinga akiwa bado siasani, hamna pengo la kisiasa ambalo litatokea eneo la Nyanza.
Bed kaego.
Wameonya wale ambao wanajaribu kujenga kuta la kisiasa dhidi ya kinara huyo wa ODM kuwa chuma chao kimotoni. Kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi hata hivyo ameitaka serikali kumpa Patrick Amoth wajibu rasmi kama mkurugenzi mkuu wa afya, kwani ameonyesha uwezo wake akiwa kaimu.
I suppose that the Public Service Commission and the Ministry of Health will do the necessary to confirm you as the Director General of Public Health. You cannot continue acting in that role forever. And this is the opportune moment for them to confirm you that position, which you are overly qualified for.